Mtu mtu yenyewe kama kawaida, mtu mkubwa, mtu wa mzee, unajua mambo ya vie.
Za ile ya kwanza yenye pesa, mtu ya mademu mingi mingi mingi.
Sio kama hamisi wa mangu. Mama, kule ndiye kijiweni pia matona nyuma matatu. Vipi?
Fresh mwanangu Mkongomani, mtu wa mademu.
Mtu
Mkongomani mzaide mwasi wa kitoko.
watu wote nipige vitu vyangu vile vya motema ngai matena matena.
Kongo!
Hapo mwanangu. Kwa maana unakubalika. Hii bongo yote mimi nimekuja kwa sababu nilitoka kwa Italia. Italia kwa nimekubali kwamba mtoto ana kipaji kikubwa. Hiyo Digo ni mtu ambaye ana kipaji. Ndio maana kama amekuja hata yule na issue yangu moja ambayo ameniita. Mtoto mmoja anaitwa Nandera.
Nandera huyu Nandera namjua mrefu refu hivi kidogo.
Wewe mwanamke alikuwa kama nitaka upeka mpaka sema hotel nitakodi ni chumba milioni 4 kwa time. Na yeye ananipenda mimi kuja tena nataka niondoke naye Kinshasa. Kapiga mabolingo huko.
Milioni 4 short time.
Je, kwa nifuata mimi ni mtu wangu. Na mimi nataka niambie kitu kimoja. Kama nikimzungumzia Mkongo, kama mzungumzia mtu ambaye ana vipaji, afu ana pesa, mimi nina hela nyingi. Mimi nataka nimbadilishe maisha yake.
Kwa hiyo ngoja Mkongo.
Nandera.
Kwa hiyo Nandera mtu wako wewe.
Hiyo ni mtu wangu, ni ndamu yangu.
Ndio demu wako, piga pakua.
Motema iko hapa. Sasa hivi nimekuja niko si bie, nataka nimbebe tuondoke nyumbani. Kongo. Mimi Nandera ananijua, mimi Nandera ananijua vizuri kama mtu wa Kongo ni mtu wangu.
Wewe unamjua Nandera vizuri wewe.
Yeye. Kila kazi.
Wewe huyu anamjua Nandera vizuri.
Ndio nika
Yule msichana anavyomjua mimi huyu anamjua huyu.
Tuka simu makubwa haya sasa ndio bwana Nandera.
Wewe ndio mtu wako.
Yeye mtu wangu. Nandera, nataka wewe mtu.
Weka, weka, weka. Nimesikia vizuri au nimesikia vibaya katika masikio yangu?
Sasa kama nasema mimi naongea
Nimesikia kama kasema Nandera hapa.
Anasema Nandera mwanamke wake anataka kumpeleka Kongo.
bendera. Sio Nandera, hiyo ni bendera.
Kongo.
Wewe unajielewa kweli wewe? Eh? Mimi unanifahamu?
Kwa ndo Nandera.
Mimi unanijua?
Mimi kwa kuzungumzia bendera.
Unanijua mimi? Subiri kwanza.
Leo ameacha.
Mimi haunifahamu, sikufahamu. Kwa nini unakaa kijiweni unaanza kuzungumzia kuhusu mahusiano mimi na wewe?
Wewe kama mimi kwa kuzungumzia kuhusu masuala ya serikali ya demokrasia
Hivi unajua kwamba unaweza kuharibu mahusiano ya mtu kwa ajili ya uongo wako wewe?
ya Kongo. Mimi kama mwanangu kwa pia.
Eh? Unajua kwamba unaweza kuharibu mahusiano ya mtu?
Sasa sasa kama nisingizia hawa.
Sikiliza wewe. Mimi na mwanaume wangu nampenda kuliko chochote.
Leo mwanangu Kongo, Kongo.
Ah, mtu mwenye pesa zake.
Mimi mtu wangu nampenda wewe. Acha upuuzi, acha upuuzi.
Dada basi tena unaniumiza.
Nilikuwa nasema Mkongo ni Mkongo.
Kongo feki.
Uigizaji, unazidi uigizaji mkubwa wewe.
Yaani mwanangu, kumbe maisha yako kama kadondoka.
Kongo, Kongo, Kongo.
Wewe mwanangu Kongo.
Ni huyu.
Kongo.
Amekaa kijiweni anajitamba eti mwanamke wake sio
Kongo nani?
Huyu. Unaweza kutembea na msichana kama huyu?
Kongo mwenyewe kabisa. Umetimba.
ana hata
Wewe, heshimu wanawake za watu, umesikia?
Brother, hizi kitu nitamtafutia.
Nyoje heshimu.
Kongo. Ah, mtu mwenye pesa zake mjini.